Majina naitwa Faith, nipo katika shule nzuri ya Kamene Sekondari inayopatikana Tabata Kimanga, na tupo katika kipindi chetu pendwa cha Student Connect kinachopatikana hapa Plus TV. Na leo tutaenda kushuhudia vitu tofauti tofauti, vipaji, tutaenda kuona waimbaji, wachezaji na pia tutakuwa na debate katika siku ya leo. Shule hii tutaona wanafunzi wana uwezo gani katika shule hii. Okay, napenda kukaribisha. Nisiongee mengi sana, nenda kajionee mwenyewe. Karibu. Yeah, kama nilivyowaambia kwamba niko katika shule ya Kamene Sekondari na hapa nipo na wanafunzi wa Kamene Sekondari, wana vitu vyao tofauti wanataka kuwaonesha. Na nitaanza kwa segment ya kwanza ambayo ni debate. Tutaenda kuona ni uwezo gani wanafunzi wa Kamene walionao. Na bila kupoteza muda, tuende direct tuanze na huyu mtambulishaji wa mada. Samahani kidogo jamani, nitaongea Kiingereza. We are going to talk about student rural areas are better than urban areas. So I want to welcome this guy here to speak about the meaning of rural area and urban area. Thank you.
My name is Feruz Bashir Paramana. I'm in advanced level. I'm here to talk about rural areas and urban areas. Urban areas is an area which is characterized with different factors, such as high population, nuclear settlement, advancement of infrastructures and communication lines, whereby rural areas is area with low population and the scattered type of settlement with low level of infrastructure development, such as communication and infrastructures like roads, railway, and each.
Yeah, thank you, Brother Bashiri. And we're going to start our debate. Are we going to start with proposers or opposers?
Opposers.
Okay, we are going to start with the opposers. I would like to welcome Tutindaga. She will introduce herself, by the way.
Thank you very much. My name is Tutindaga Peter Mamanda. I'm in Form 2. Today we have a debate. The motion said that rural areas are better than urban areas. For me, I say urban areas are better because of more advanced science and technology in urban areas. For example, like manufacturing industry, transport system, and communication system are better. Thank you.
Thank you, Tuti. We are going to see from opposite side by starting with our sister Sadra. Welcome.
Okay, thank you, Sister Faith. I'm here to propose the motion which said that rural areas are better than urban areas. As I said that I'm going to propose the motion. I'm going to agree with the motion, but my point is that rural areas are better due to the low availability of eruption of diseases. As we know, they are in urban areas, there is a nuclear population, okay? But in urban, I mean in rural areas, there is presence of scattered. So there won't be the availability of what? Eruption of diseases due to the low population of people. Thank you.
Thank you, Sister Sadra. We are going to shift to the proposal side. We are going to see our sister Brittany. She's going to tell us her point. Welcome.
Thank you, Sister Faith, for this opportunity. My name is Brittany and I'm in Form 2. And here we have a debate. The motion states that rural areas are better than urban areas, but I'm going to oppose this motion because in urban areas there is more availability of advanced infrastructures and efficient provision of education. Example, in Tanzania, when you see many universities are located in urban areas rather than in rural areas. Thank you.
Yeah, as you heard. Any question, please? Additional point? Any suggestion? Thank you. We are shifting to the opposite side and we are going to listen to our sister Mariam. Welcome, Mariam.
Thank you, Sister Faith. My name is Mariam. I'm in Form 3. The motion states that rural areas are better than urban areas. So for my side, I'm going to agree with the motion that in rural areas there are availability of good climatic condition. How? In rural areas, there are low populated people. There are low population. So if there are low population, there be no noises, no misunderstanding. So it can So it leads to the availability of good climatic condition. Thank you.
Thank you, Sister Mariam. And we are going to shift to the proposer side. Any question, please, before we go on? Yes, Brother James, you're welcome.
Okay, thank you, Honorable Faith. My name is James Wiz. I'm in Form 4. I'm here going to ask my sister one simple question. She once said a point that in rural areas there is good climatic condition. First, what do you understand about climate? Climates, we are talking about weather. That's climate. And for your explanation, you said that noises. How does noises and climate come together? I do not understand the point. Thank you.
Are you going to answer the question?
Yes.
Okay.
As I said before, availability of good climatic condition. In rural, there are availability of good climatic condition. For the first time I was wrong, but what I wanted to mean that in rural areas there are availability of good climatic condition like rainfall because of availability of vegetations and the good fresh air because there are no nuclear settlement as we said before. Thank you.
Is it clear to you guys? Can we continue? Okay, we are shifting to the proposer side. We are going to see our brother Pius. He has his point. Let's move.
Thank you, Sister Faith. My name is Pius. I'm student of Kamene, Form 5, HGK. I'm here to oppose the motion state rural area is better than urban areas. First, in urban area were most developed in electricity, like hydroelectric power, Rufiji, those projects were developed more in urban area, not rural area. Thank you.
Anyone with a question? Yes, Sister Mariam, welcome.
You said that there are availability of electricity, but we know that electricity is generated from the water supplies or water bodies, and we know in rural, I mean in urban areas, there are no water supply or no availability of water bodies. So I need more classification of that.
Can you clarify it? Anybody to help? Yes.
Thank you again, Sister Faith. When you say availability of electric power in urban area, like example in our Tanzania country, in most of urban area like Dar es Salaam, Dodoma, and other, they are more advanced in hydraulic power such as electricity. Electricity because in urban area, the area are established industry and other things. But in rural area, they are not established enough industries and the other manufacturing things which need electricity. So our government took support urban area to provide electricity systems. Thank you.
Is he clear? Yes. Okay, we are shifting to the opposite side. Sister Zainab, she's going to give us her point. Welcome, Sister Zainab.
Thank you, Miss Faith. My name is Zainab Hashim Makange. I'm in Form 4. The motion states that rural areas are better than urban areas. I agree with the motion. Availability of employment opportunities. In rural areas, many people are engaging in agricultural activities, pastoralism, and fishing due to water bodies. So due to this, it helps people to engage, to get employment opportunities and jobs to earn their life. Thank you.
Yes. Any question, please? Suggestion? Any additional point? We are shifting to the opposite side. Brother James has to say his point. Welcome.
I'm back once again. Thank you, Sister Faith. My name is James Wiz Alpha. I'm in Form 4A. I'm here to oppose the motion which states that rural is better than urban. By one point, I can say that urban areas has got sufficient health services We in urban, there are many hospitals, many doctors, and many health services like pharmacy. So through of their availability, it increase standard of living of people, whereby when people are getting ill, they are easily cured. Thank you.
Yes, you heard him. So, any question? Suggestion? Additional point? We are shifting to the proposed side. We are going to listen, Brother Baraka. Welcome.
Thank you, Sister Faith, for this opportunity. I'm going to state and help this motion by my following point. There is a big availability of areas for settlement in rural areas, which can help in special services and other economic activities, but also for relaxation and others. Thank you.
Any question, please? Suggestion? Additional point? We are shifting to the opposite side. Brother Thabiti, you're welcome.
Thank you, Sister Faith, for this opportunity. My name is Thabit Tajiri. I'm in Form 4. And the motion says that rural areas are better than urban areas. But in my view, I don't support that. I think that urban areas are better than rural areas because, as is observed, in urban areas, there are better transport and communication systems. When we speak about transport systems, we're talking about infrastructures like roads, railways. We see that in urban areas, there are better roads which are built, some which are damaged, they are constructed. But in rural areas, there are poor roads. In case of floods, maybe rainfall, the roads cannot be passable. But that's different in urban areas. But also, talking about communication systems, maybe, for example, phone internet services. In urban areas, there's plenty. For example, Vodacom, Airtel, Tigo, and whatever. But when we look about rural areas, it's tough to get these services. You see that people tend to climb up the trees just for the phone internet, which is so antisocial. So in my view, I would present and propose urban areas better than rural areas. Thank you.
Thank you. Is anyone with a question? Additional point? Thank you. We are shifting to the proposal side. Brother Kelvin, you're welcome.
Thank you, Sister Faith, for giving me this opportunity. My name is Kevin Emmanuel, and I'm going to propose the motion say that rural areas are better than urban areas. And my point is, in rural areas, there are plenty areas for cultivations. This is due to, in rural areas, we see that there are plenty areas which enable agriculture activities to take place. This is due to, in rural areas, there is low populations, and so people who are in rural areas, they involve themselves in agricultural activities. Thank you.
Okay, thank you. We are shifting to the opposite side and we are going to listen to our dear sister Coletta. You're welcome.
Thank you, Sister Faith, for this chance. My name is Coretta. I'm here to oppose the motion which is states that rural area is better than urban area. For me, I said no, because an urban area, there are availability of education services. First, education is acting of gain new knowledge. In urban area, there are good education services, like there are good teachers, schools, and others material for get education. Thank you.
Tulikuwa katika mdahalo na huu mdahalo umeendeshwa na wanafunzi wa Kamene, na pia sasa tumeumaliza huu mdahalo, tunaenda kuingia katika segment nyingine ambayo ni Jiachie. Hapa tutaona wanafunzi wa Kamene jinsi wanavyojiachia, wanavyocheza, wanavyoimba. Kamene mashallah, tumebarikiwa na kina Zuchu, kina Diamond Platnumz, kina Hamisa Mobetto, kina African Sweethearts Wema Sepetu na watu tofauti tofauti. Mimi mwenyewe siko vibaya sana, lakini nitakupa kionjo kimoja kizuri sana. Yeah, kidogo mimi ni apart from mtangazaji ni mwimbaji pia. Yeah, nitaenda kuimba wimbo wa Zuchu kidogo kwa ufupi ili tusipoteze muda. Baby, baby, mimi nawe in a thousand lifetime. Baby, baby, mimi nawe in a hundred ways.
Picture perfect, you don't need no filter. God just make drop dead, you killer. Shower you is all my intention. Your is all my only intention. Stay in the kitchen cooking up, got your own bread. Heart full of equity on it. Make sure that you don't need no mention. Your is all my only intention. Shout your mom and dad for making you. Standing ovation, did job raising you. When I create, you're my muse.
Ya mpenzi mtazamaji, bado tuko kwenye kipindi chetu na hii ni Jiachie segment. Kama tunavyojua, hii ndo segment ambayo ni ya wajanja zaidi. Tunaona talanta tofauti tofauti ambazo Mungu ametujalia wanafunzi mbalimbali. Ya, na leo nipo hapa na sister mmoja hivi mkali pisi ya kwenda.
Naitwa Sharman Sante Mlai.
Mi kwa majina naitwa Pauline Audax Kagwebe.
Kwa majina naitwa Jackson Joakim Kilima.
Nataka nijue kipaji chako kwa undani zaidi.
Mi nina talanta ya uimbaji.
Oh, of course nina vipaji viwili, na kipaji cha kusuka na kipaji cha music.
Wonderful, wonderful jamani, kuna msusi hapa. Wewe mama uliye na saluni, jamani muangalie, huyu ni mhitimu wa mwakani. Kwa hiyo tunaomba umwajiri jamani, ajira jamani kwa vijana wetu ambao wanahitimu. Je, ni mziki wa namna gani unaimba?
Kwenye nyimbo za gospel.
Napenda hip hop, napenda singeli, yani nyimbo ninazopenda sana ni singeli.
Maisha yangu hayana sura, ramani wala taswira, umaskini na utawala wa pesa unanimaliza. Ukiniona kama teja umuni, kumbe ni shida. Nashinda nawaza kutwa kichwa kinaniuma, nguvu zipi nitumie, za nuru ama za giza? Na nani nimlilie aje kunitoa kwenye giza? Tatoka kwa skendo ama kwa njia ya magendo, nkifa nitaacha pengo, maneno kwa wanazengo. Jaki Stopa nafikiri, najiongeza kiakili, ndo kwanza asubuhi, wapi nitazipata salari? Mola, napiga goti mimi nasali, toke kwenye ziki niokoe kwenye hatari. Maisha ni magumu, maji yamenifika hapa, ila kesho nikipata na hapa nitatoa zaka. Kabwela mimi nitaongea nini?
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amani unipayo sio kama ya dunia hii, furaha unipayo sio kama ya ulimwengu. Wewe waniganga moyo nipatapo uchungu, umenifanyia amani.
We, haya, huyu ni chipukizi tena wa singeli jamani. Singeli, singeli, Manfongo, na Yesu unamwangalia. Binti mzuri kama huyu akiimba singeli, kwa kweli anawamba. Wanakamene tunasema anawamba. Dada Sharon. Singeli. Singeli umetokea kuipenda toka uko form ngapi labda au ukiwa mtoto mdogo?
Singeli nimetokea kuipenda toka enzi za nyuma, navyowaona waimbaji mbalimbali wakiimba. Ni nyimbo zenye vibe, motivation, kinyama, napenda hivyo tu.
Wewe ushasikia ni vibe, ni motivation. Hebu kwanza kabla hatujaendelea, ni msanii gani wa singeli unayempenda?
Msanii ninayempenda sana, kusema ukweli, sana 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 katika mziki wa kisingeli.
Ya, mpenzi mtazamaji, tumemaliza segment yetu ya Jiachie na sasa tunaingia katika kuumiza kichwa kidogo. Unajua wasomi tunapenda sana hivi vitu, mambo ya kuulizwa maswali mengi, ya kufanya Q&A, nini nini. Sasa tunaingia katika hiyo segment. Tunaenda katika pika bongo, yani tunaenda kuchangamsha ubongo kidogo. Tuweke ubongo fiti ili tujue Wanakamene kweli they are superior na kweli wanasoma, wanajitahidi na Wako zaidi juu zaidi.
My name is Tuti. I'm in Form 2. My name is Britney and I'm also in Form 2.
My name is Baraka and I'm also in Form 2.
Okay. And I'm going to ask them the question, starting with Tuti Ndaga. Tuti, tell me what is tourism and its importance.
Thank you very much. Tourism is the movement of people from one place to another, either for leisure, pleasure, education, or studies. And the importance of tourism to gain foreign currency, is a source of employment and provision of good social services. Thank you.
Okay. As you know, she has already talked about tourism. Now it's time for Britney. Britney, I need you to tell me what is HIV. I mean the long form of HIV and its effect.
Thank you, Sister Faith. The long form of HIV is human immunodeficiency virus, and the long form of AIDS is acquired immunodeficiency diseases. And the effects which are caused by that disease is the decrease of manpower and poverty and the increase of street children. Thank you.
Thank you. We are shifting to Baraka. I hope that it's clear. We are shifting to Baraka. Baraka, I need you to tell me what is agriculture and the importance of agriculture in our country.
Agriculture is a human activity which deals with crop plantation and animal keeping. And the importance of agriculture is increase of industrial activities which from the raw materials which are harvested, and increase of income by selling the plants and goods, and also increase of foreign currency by selling the goods outside the country.
Natumai umejifunza mengi, na haya ni maswali machache ambayo yalikuwa yanahusiana na virusi vya ukimwi, yalikuwa yanahusiana na mambo ya utalii. Kama tunavyojua, mama yetu Samia Suluhu Hassan anasapoti sana mambo ya utalii kupitia movie ya The Royal Tour, na tumeona umuhimu wake na faida tofauti tofauti za kilimo katika nchi. Kama tunavyojua, kilimo ni uti wa mgongo wa nchi yetu ya Tanzania. Sehemu yetu ya Pika Bongo ndio imeishia hapa. Ya mpenzi mtazamaji, tumemaliza segment yetu ya Jiachie na sasa tunaingia katika kuumiza kichwa kidogo. Unajua wasomi tunapenda sana hivi vitu, mambo ya kuulizwa maswali mengi, ya kufanya Q&A nini nini. Sasa tunaingia katika hiyo segment, tunaenda katika Pika Bongo, yani tunaenda kuchangamsha ubongo kidogo, tuweke ubongo fiti ili tujue wana Kamene kweli they are superior na kweli wanasoma, wanajitahidi na wako zaidi.
Kwa jina mimi naitwa Ali Nyambi, ni mkuu wa shule ya sekondari Kamene. Hapa Kamene imeanza mwaka 1999, shule ambayo ina combination tofauti tofauti. Tunazo za sayansi, tunazo za sayansi ya jamii, lakini katika shule zote hizo tunahakikisha kwamba hawa watoto wetu wanafaulu vizuri, wanakwenda mpaka chuo kikuu. Lakini si hivyo tu, tumewalea katika mazingira ambayo mtu akitoka hapa basi anaweza kwenda kule mtaani akajitegemea. Kwa mfano hapa tunawawezesha kwamba kuna dini, kwa kila siku asubuhi wakiamka watasoma, lakini dini lazima iwepo. Kuna malezi, kuna mwongozo. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuja hapa Kamene tunahakikisha kwamba anapata elimu, anapata dini, lakini na malezi. Tumekuwa tuna watoto wengi sana kuanzia mwaka 1999, na watoto wengi kiasi kwamba mpaka sasa hivi wengi wameenda chuo kikuu, wengi wamepata makazi huko, lakini bado tunapata mpaka na wale walioenda chuo kikuu wamerudi wamekuwa walimu hapa hapa. Kwa hiyo wanafanya kazi. Kwa hiyo tunamaanisha kwamba ni shule ambayo ni kongwe katika wilaya hii ya Ilala, hasa katika maeneo haya ya Tabata Kimanga hapa, lakini pia ni shule ambayo imevutia wazazi wengi kwa sababu kwanza ina ada ya chini, lakini wakati huo inamfundisha mwanafunzi kuanzia asubuhi mpaka jioni, inampa mpaka ziada. Wapi utakwenda upate ziada? Sasa mimi kama mkuu wa shule na waasa wazazi wote Tanzania nzima wahakikishe kwamba wanaleta watoto wao hapa wanasoma, lakini sio kusoma tu, waje hapa waone, je, tunatoa nini zaidi, kwa sababu tunaanzia shule ya msingi.
Mpaka form 6. Tukaona hii haitoshi, tumeanzia mpaka chekechea. Kwa hiyo unapokuja hapa unaanzia shule ya msingi, ila tukiona kwamba una shida shida kidogo tunakuanzia kule chekechea moja kwa moja mpaka kule form 6. Kwa maana hiyo sasa tunakuandaa uende mpaka chuo kikuu. Wazazi, wazee, kwa vijana, walezi, tunawaomba waweze kuja hapa shuleni kwetu kwa sababu ndio shule bora kabisa katika wilaya hii ya Ilala. Karibuni sana. Asante.
Na huu ndo mwisho wa kipindi chetu. Tukutane wakati mwingine na siku nyingine. Kwaherini.